Tukigeukia masala ya elimu ni kwamba shule 20 hewa zilipata zaidi ya shilingi milioni 17 kutoka kwenye bajeti ya serikali, huku uchunguzi maalum uliofanywa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ukifichua kwamba baadhi ya shule zimetumia fedha zao kinyume cha sheria. Hata hivyo, uchunguzi pia ulionyesha kwamba shule nyingi humu nchini ama shule zote humu nchini zina upungufu wa bajeti ya shilingi bilioni 117 kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
So today's morning session.
Katika ripoti hiyo ya miaka 4 ya kifedha kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025, mkaguzi wa hesabu za serikali akieleza jinsi ambavyo shule 20 kati ya 1039 za msingi hadi sekondari zilizopigwa msasa zilivyopata mgao wa fedha kutoka kwa serikali licha ya shule hizo kufungwa au kutowepo kabisa. Kati ya shule hizo, wakurugenzi wa elimu wa kaunti walisema hawajui 14 zilipo licha ya kupokea kima cha shilingi milioni 16.7. Zingine sita ambazo zimehakikishwa kufungwa pia zikipokea shilingi 800,000. Idadi hii ikiwa tu asilimia ndogo ya shule 100,000 nchini.
So in the system they are there, they own bank accounts, they are given capitation, but when you go on the ground, there is no structure, there is no school.
Yeah, because these are ones that we went to the ground and from the CDs, and they could not show us the schools.
The ministry could be geared towards doing business more than delivery of service.
Mkaguzi wa hesabu za serikali pia akieleza mkanganyiko wa rekodi kuhusu wanafunzi katika mfumo wa usimamizi wa elimu NEMIS ambao kwa sasa umebadilishwa kuwa KEMIS. Ripoti hiyo pia ikifichua kwamba huenda shilingi bilioni 11 ziliporwa katika mpango wa afya kwa wanafunzi maarufu Edu Afya uliosimamishwa na serikali.
It's not by happenstance, it's by design, and we must punish those who design the system to make it fail to favor some people.
Hata hivyo, ripoti ilionyesha kwamba baadhi ya shule hizo zina upungufu wa bajeti ya kufadhili shughuli zao. Kwa jumla kuna upungufu wa shilingi bilioni 117 katika shule za upili, shule za sekondari msingi na za msingi.
The main problem here is underfunding to the schools, because the ministry comes up with a budget for the schools for various activities and in those schools. But at the end of the day, that budget is scaled down.
Wizara ya Elimu imepewa kiwango cha juu zaidi cha bajeti, bunge ikikabidhi shilingi bilioni 702 katika mwaka huu wa kifedha. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.